Watanihamisha hapa. Twende.
Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Emmanuel Pasco mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa kata ya Olasiti mkoani Arusha, amefariki dunia ikidaiwa ya kwamba ni kipigo cha watu ambao hawajajulikana, huku vijana wengine wanne wakidai kupigwa na kuumizwa sehemu mbalimbali za miili yao na watu ambao waliwataja kuwa ni askari sungusungu, wakiwatuhumu kufanya uhalifu. Bibi wa marehemu Emmanuel ameeleza jinsi mjukuu wake alivyochukuliwa usiku nyumbani kwake na watu hao ambao wengine anadai kwamba walijitambulisha kwamba ni askari sungusungu na kuanza kumpiga na vitu vyenye ncha kali ikiwemo mapanga na kumnywesha maji machafu, ambapo baadaye alifariki dunia.
Sasa ndo akamchukua mtoto wakaingia wakasukuma mlango, wakagonga mlango kwa nguvu. Kumbe mtoto alikuwa na wako watu wangapi? Watatu, na rafiki zake watatu wamelala zao. Wakapiga milango, ndo wakaingia ndani wote, wakavuruga wavuruga wavuruga, wakawatoa, wakamwambia vueni nguo, wakavua, wakawavua nguo uchi uchi wa wanyama. Walivyo wabaya Watanzania wanadhalilishwa sasa hivi sana. Wakawapeleka watoto uchi, hawana nguo, wakaenda kuwapiga. Wakaniambia, bibi, usitufate, usitufate, maana sisi ni watu wema, tunaenda tu kuwafundisha adabu, tunawapeleka tu pale na kurudishia mtoto wako vizuri, tunawarudisha hapa. Mimi nikasema kama mnaenda kuwafundisha adabu, si mngewafundisha hapa hapa? Akasema ngoja tunaenda ili atuonyeshe nini, atuonyeshe rafiki zake. Ndo akawapeleka sasa, wakaenda kumlaza. Kidogo tukasikia watu wanalia ukunga, ukunga unapigwa. Ndo mdogo wake akaniambia njoo bibi, wanampiga Ima, wanamuua. Ndo tukatoka tena nje, nikawakuta wako hapa, wakawa wanambeba mtoto wanampandisha huku, wamempiga afai. Nikawaambia mnampeleka wapi mjukuu wangu? Nikawafuata mpaka kule kwa Devi, nikawafuata, sijui ndo walikuwa wanaenda kumzika, labda walikuwa wanaenda kuchimba shimo wamzike, maana alikuwa haendi, lakini anabebeshwa kama Bwana Yesu alivyokuwa anasulubiwa. Yaani mijeledi wamempiga, mapanga wamemkata huku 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 huku, damu zinatiririka, lakini wakaenda kumzamisha kwenye maji machafu, wakamnywesha maji machafu. Nikamwambia kisibiti iko wapi? Mbona hamna kisibiti? Kama ameiba simpelekeni basi polisi, maana mimi nilijua ninyi mapolisi, nilijua nyinyi ni mapolisi, nilijua mtoto wangu yuko kwenye mikono salama.
Balozi alikuwepo?
Balozi wangu hakuwepo. Nilimpigia balozi akawa hayupo. Balozi alikuwa kwenda kwenye mazishi tena. Ni leo asubuhi ndo nimempigia nikampata balozi, ndo tumetoka naye kwenda kumpeleka mtoto mochwari.
Mochwari mlivyoenda kule yuko kwenye ana majeraha makubwa wapi na wapi?
Ana majeraha mgongoni mzima, miguuni, hapa kwenye nani, imevuja damu usiku kucha. Hapa hapa wamempiga hapa. Nia yao ni kumuua tu. Nabii ninayo ni Arabi. Na askari wameniambia ni kama na uwezo wa kurudi, sina nguvu jamani. Nirudi nikapewe pelelezi.
Tulia, tulia mama Pili.
Kwa hiyo mjukuu hajapelekwa hospitali, amefia nyumbani.
Jamani, amefia nyumbani.
Tulia mama Pili, damu ya mtu haiendi bure.
Jamani, watu wenye marungu mapanga kama wanamuua mwizi ndani kwake, ameinuliwa ndani kwake, ameanyanyuka kila amelala.
Tulia basi. Nyamaza basi.
Hiyo ni alafu wanatishia, wakanitishia, wakaniambia, maana nimewafuata mpaka kule. Nikamwambia jamani, mwachieni mtoto wangu basi, mbona wengine mmewaachia, mbona mnamuua? Akaniambia we mama, tutakuua hata wewe. We bibi, nenda nyumbani, nenda kalale, saizi ni usiku.
Ilikuwa saa ngapi bibi?
Ilikuwa imefika kwenye saa 7 sasa. Akaniambia rudi, nikawaambia nitarudi, lakini ngoja nipige simu polisi, maana sijaona exhibit yoyote, sijaona mtoto wangu ameiba nini, hakuna cha kwenu alichobeba, mbona mnamuua? Nikaja nikapiga magoti hapa, mmoja akanifuata akaniambia, bibi, mimi nipo, mimi nipo, mtoto hawezi kudhurika, mimi niko namwangalia, mimi namfahamu mtoto.
Na mnawafahamu hao ambao walikuwa wanawapiga sasa?
Yule mtoto mdogo anawafahamu, ila mimi siwafahamu, lakini wakija wakiletwa hapa kwa sura nawafahamu. Alizamiria kama wametumwa, sio kwamba amekuja wenyewe.
Ni kama kuna mtu amewatuma, amewalipa hela wahakikisha wametoa uhai wa mjukuu wangu. Lakini na mimi nimepiga magoti hapa nikamwambia, kama na nyie mna watoto wanaozaliwa, mmewazaa watoto tumboni wakanyonya kama huyu wa kwangu alivyonyonya, hakika huyu Mungu atajibu. Hapa hawajazungumzia, wamesema tu kwamba yaani huyu kuna vitu ameiba, na hiyo baiskeli tu, hiyo baiskeli ambayo ni ya nyumbani, alienda kuweka upepo, akasema walikuwa anauza. Na kama alikuwa anauza, kwani nani amemzuia asiuze? Mbona sasa iko nyumbani?
Kijana mwenzetu amefariki kwa sababu ya kupigwa. Wameenda wamemchukua kwao, wakimuhisi ni mwizi. Wamefika kwao, wamesearch ndani, maana mwizi atakuwa mkute na ushahidi. Maana huwezi mpiga mtu kizani ni mwizi alafu hauna ushahidi. Sasa wao walifika kwao. So unaambia ule mwanamke pale alisema, ule dadake alisema sio mara ya kwanza walikuja wakamtafuta, wakaambia tutarudi, na wakarudi kweli. Wamerudi wakakuta ndani wamelala. Wakamchukua wakamtoa nje na kuanza kumpiga. Bibi yake kuingilia, wanaanza kumletea tena, na wewe tutakuchanganya. Unaona? Na wewe tutakuchanganya usiingilie. Sasa ni maisha gani hayo brother tunaishi?
Balozi anahusikaje?
Anajiita sungusungu. Balozi sio kama anahusika nini? Balozi ndo anayeongoza hiyo grupu.
Hicho kikundi.
Umeona? Wao wanavaa maski. Balozi. Umeona? Wao wanavaa maski. Balozi. Hao walioko na balozi au sungusungu wenyewe wanavaa maski. Alafu balozi havai maski. Anajionyesha kabisa yeye ni balozi, unamuona. Tungemkuta hapa hivi, tunataka tungemkuta hapa tumchukue. Maana umeona brother, sio yeye tu aliyefariki. Kuna kijana mwingine amejeruhiwa, sasa hivi akisimama kama wewe ulivyo hapa hivi, anavuja damu.
Kachomwa visu.
Yaani wewe sungusungu gani hiyo?
Unafunguliwa bolti, unafunguliwa bolti hivi kisu kinaingizwa kwenye mwili, kinafunguliwa
Ni bolti.
Salim Saidi. Siku ya Jumapili usiku mida ya saa 5 karibia na nusu, sungusungu alikuja nyumbani kwangu. Wakati muda huo mimi ndo nilikuwa natoka kukojoa. Wakaja wakaingia mpaka ndani kwangu, wakaanza kisha kupekua nyumba yangu na kuvurugua, kisha wakaanza kunipiga na kusema kuwa mimi ni mwizi na nafuga waizi. Nikauliza, brother, mimi nafugaje waizi? Wakasema kwamba tumeibiwa main switch, ambayo tumeibiwa main switch ya umeme. Wakasema ambao sasa ndo wakawa wananipiga na kunipiga na kunichoma na visu. Wananichoma na visu, wananichoma huku vidoleni na pini, wananitoboa toboa na visu huku kote huku, ni maalama kwa ajili yao. Yaani walinipiga hapo ndani yenyewe nikawa sitoki siku tatu. Yaani hapa nimepata juzi tu nafuu. Ndio nimeweza hata kutembea. Ndio ambao ndo nimekaa leo nasikia tena wamempiga mtu mwingine wamekufa. Maana kwamba walikuwa wanapiga hadi msele mchana, wakikuta mtu yoyote nimesimama hata naye ni kesi. Wanasema kwamba wote ni waizi, kwamba watu ni waizi, na sielewi kwa sababu gani bro. Na pia alikuwa anasema kwamba yeye anakuja kutokomeza uwizi Olasiti. Sasa sijajua sasa alikuwa anatokomeza uwizi upi, kwa sababu mimi mwenyewe nimepigwa bila hata sielewi makosa bro. Anadai kwamba nyumba yake ndio imeibua main switch, ambayo main switch yenyewe inasemekana kwamba main switch yenyewe ameiweka nje ya nyumba, sio ndani ya nyumba. Sasa sijajua mimi hapo hivi.
Na anapokuja anakuja na kiongozi gani wa serikali?
Mara ya kwanza alikuja na balozi ambao sio wa mtaa wangu, balozi wa mtaa kule mbele ndo alikuja naye huko.
Mara pili.
Mara ya mgongoni ni kwa sababu walinifunga, yaani walinifunga mikono wakanilaza chini. Walinifunga mikono wakanilaza chini wakawa wanapiga. Ndio.
Huko mgongoni.
Ndio.
Na miguuni.
Ndio ile yaani walivyonifunga kunipiga mgongoni wakanigeuza. Wakanigeuza wakawa wananipiga na miguu mpaka ikawa imepasuka. Yaani miguu hapa hivi nilikuwa naona mpaka mifupa ndani.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi hapa brother, mimi kazi yangu mimi ni dereva.
Dereva
magari makubwa.
Na ulifuata nyumbani usiku saa ngapi?
Mida ya saa 5:30.
Sasa baada ya kukupiga ilikuwaje ukuache?
Walinipiga baada ya polisi walisema hawana ushahidi wa kunipeleka polisi wala kokote. Ndio maana wakasema kwamba nimekupiga, kwamba yani sisi hatukupeleki kokote, tunakupiga tunavyoweza.
Na wakati wanakupiga walikuwa wanakuambiaje kwamba utaje nani ameiba au umeweka wapi au nini?
Walikuwa wanasema yani kwamba wewe, yani wakati wananipiga wanasema yani wewe tumepewa taarifa zako, sijui kwamba mimi eti nafuga waizi kati umenikuta nyumbani kwangu mwenyewe.
Na jumla vijana wangapi wamepigwa ukiacha wewe?
Mimi ndo nilipigwa mimi wa kwanza nikiwa mwenyewe na chali mmoja hivi ambao walimshika tena wakatupiga. Alafu sasa baada hapa hivi ni sasa hii wiki tukihesabu mpaka sasa hivi tunaweza wakawa ni wengi, sababu walivyonipiga mimi siku ya Jumatatu mchana walipiga mchana walikuja ambao wakamchukua tena mchali mmoja alikuwa walimkuta anapita, wakamchukua wakaondoka naye, wakaenda huku sijui mitaa gani ambao kwa hivyo akawapiga tena watoto sijui watoto gani.
Nimetoka hapo nimeenda Mshezi, nimepeleka abiria huko chini narudi. Nimekaa mahali nimekuta majamaa zangu hapo hivi mahali wametulia. Maanake si barabarani tunatulia tunatafuta riziki. Nimesimama pale hivi kama dakika 15, wametokea usungusungu, wameacha kuna watu wanakunywa pombe hapo wanaita Charles Lodge. Wamewaacha pale wakatukuta sisi pale chini tumetulia, wakaanza kutushambulia. Wamewachia wale walikuwa wako kwenye ile pub, wamewaacha wameondoka, sisi tunashambulia kwa sababu sisi ni madereva tu, tunaonekana labda ni waizi sijui. Na nimewaeleza, nimwambia mimi bana napaki kanisani. Mwenyekiti wangu mimi nimemueleza ni Bruno, wanamjua. Na balozi nikamueleza wanamjua, na bado yuko na huyu balozi ambao tuko sasa hivi kwake hapa hivi. Na chanzo hapa mpaka sisi tumekuja hapa kwa balozi, watu tuna hasira, tunaonewa mtaani.
Daudi Mkwizu, mwenyekiti wa mtaa wa Burka, amesema kwamba kwa kipindi cha nyuma kulikuwa na matukio ya kihalifu na hakukuwa na operesheni yoyote iliyokuwa inaendelea katika mtaa huo, na kama ilikuwepo ikapelekea mtu kuuawa na wengine kujeruhiwa. Hilo ni kosa.
Kama nilivyokuambia, kuna swala lilikithiri pia mpaka la kuwa na mambo ya Tatumzuka, lakini hatukuwa na ratiba ya hizo operation. Maana sisi tulikuwa tuitishe mkutano wa hadhara wa wananchi mwezi uliopita, lakini tukasema tuache kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa Kwaresima. Tukishapita hivi basi tutaitisha mkutano ambao sasa ndio tuko jimboni kuitisha, alafu taratibu zetu za mtaa zitaamuliwa na wananchi kwenye maana sina taarifa hiyo, hata waliosomwa na nini, sina taarifa ofisini kwetu, sijui labda ni lini limetokea hili, maana labda ni hizi siku tatu nne ambazo kwa urahisi hilo nalo nilipata labda kwa mtendaji, lakini ninachojua ni kwamba hatuna balozi iliyotokea za namna hiyo.
Kwa hiyo wanafanya makosa kuendesha operesheni zinazodhuru wananchi wako bila wewe kuwa na taarifa.
Kwa kweli hilo ni kosa.